Habari hii inatokea wilayani Longido na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Rebabas. Bado hali sio shwari katika halmashauri ya wilaya ya Longido. Kelele za kumtaka mwenyekiti wa halmashauri hiyo Simoni Oitesoi kujiuzuru kutokana na ubadhirifu wa fedha za umma zimepamba moto. Chama cha Mapinduzi kimeingilia kati kupitia kamati ya siasa ya chama hicho. Kimemuita mwenyekiti huyo kwenye kikao maalum na kumtaka ajieleze kwa nini asijiuzuru. Baada ya kikao hicho, mapya yakaibuka. Chama hicho kikaagiza watumishi 12 wa halmashauri ya Longido kusimamishwa kazi kupisha uchunguzi wa ubadhirifu wa fedha ulioibuliwa na mkuu wa wilaya hiyo ya Longido baada ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo kukaa kimya na kutokuchukua hatua yoyote hadi hivi sasa.
Jambo lingine tulilozungumzia ni hali ya kisiasa katika jimbo letu la Longido. Na katika hili pamoja na mengi ambayo tumeyazungumza, kikao kiliamua mambo au kiliona mambo yafuatayo. Kwanza, mambo hayaendi sawa katika halmashauri yetu. Na katika hilo chama kimechukua muda wa kujiridhisha katika yote ambayo yametokea katika halmashauri yetu, na pale ambapo utaratibu wa kujiridhisha utakapokamilika, taarifa nyingine tutaitoa hapa, lakini vile vile tutafanya hayo yote kulingana na taratibu na miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile chama kimeagiza kupitia vyombo vinavyohusika watumishi 12 walioandikwa katika ripoti ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wameagizwa sasa wakae pembeni, waruhusu utaratibu mwingine wa kiuchunguzi uendelee. Watumishi 12 wa halmashauri ambao ripoti ya Mheshimiwa DC imewahusisha na ubadhirifu sasa waachie ofisi hizo kulingana na taratibu ambazo wale wahusika wataendelea, wanajua namna ya kufanya kazi hizo. Kwa hiyo agizo hilo amepewa DC na kamati ya siasa. Lakini vile vile kamati ya siasa inaendelea kuwaomba wana Longido na Watanzania kuiamini Chama cha Mapinduzi ya kwamba kama kuna jambo lolote lile ambalo linaleta tashwishwi, tutaendelea kulishughulikia kulingana na taratibu, kulingana na miongozo, na kama na mambo yote haya wasione zinaenda polepole, ni kwamba kuna taratibu za kufuata ili sasa kuhakikisha ya kwamba hakuna jambo ambalo linafanyika kinyume na sheria, ikiwemo kuadhibu wale wote wanaoleta taswira mbaya kwa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ikiwemo halmashauri yetu ya Longido. Na asanteni kwa kunisikiliza.
Samahani Mheshimiwa Mwenezi,
Asante sana. Nashukuru kwa maswali mazuri. Kuna vitu sitavitaja kwa sababu viko ndani ya uchunguzi. Naweza nikitaja nitaharibu sasa mwendelezo mzima wa namna gani uchunguzi unavyoendelea. Kwa hiyo katika hili la kutaja idara zinazohusika, niruhusu sasa hili, naomba utaratibu unapoendelea ukikamilika, niruhusu nitakuambia kwamba ni nani na nani, kwa sababu ripoti hii ambayo inataja majina ya watu moja kwa moja chama kinayo, lakini hatuwezi kurelease kwa sasa kulingana na taratibu zinazoendelea. Lakini vile vile ni kweli kulikuwa na malalamiko mengi yaliyoletwa dhidi ya mwenyekiti wa halmashauri kama ulivyouliza, na ndio maana nakwambia kuna mambo ambayo chama kitajiridhisha. Tayari wakishajiridhisha, hatua zitachukuliwa dhidi ya yeyote ambaye ametajwa ndani ya ripoti ile ya kwamba nani amefanya, nani muhusika. Inawezekana akawemo huyo au asiwemo, lakini ni kwa sababu ya utaratibu ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao lazima uturuhusu tufuate utaratibu ndipo tuweze kujiridhisha ili tusimhukumu mtu kwa lile ambalo hahusiki nalo.
Kusimamishwa kwa hawa watumishi 12 kunaanza leo baada.
Chama kimeagiza, na maana yake chama kama kimeagiza watumishi hawapishe, maana yake utaratibu unatakiwa ufuatwe na yule aliyeagizwa kuanzia wakati huo ambao chama kimeagiza.
Tupitishe kidogo.
Ubadhirifu tunaozungumza ni katika yale ambayo Mheshimiwa DC aliibua katika kikao cha DCC, kikao cha ushauri wa wilaya, na moja ambayo mambo yameibuka mule ni pamoja na namna ambavyo pesa zinagawanywa, ya kwamba taratibu zinasema asilimia 40 ya mapato ya ndani yanatakiwa yaende kwenye maendeleo, lakini ilionekana upungufu upo katika hayo. Lakini vile vile ilionekana Ilionekana ya kwamba kuna waajiriwa wengi vibarua ndani ya halmashauri, na bado katika yale kuna mambo mengine ambayo kuna watu wanasemekana ni vibarua lakini wana muda mrefu, ambapo DC ameshachukua hatua katika hilo. Tunamshukuru sana kama Chama cha Mapinduzi, na mambo mengi ambayo yameandikwa mule, lakini hizo ni key katika zile ambazo zilikuwa zikilalamikiwa. Lakini ukitaka kupata zaidi katika hilo unaweza ukapata ile clip ya mheshimiwa akiwa anazungumza juu ya, kwa sababu hilo lipo katika taratibu zingine za kiutendaji, kwa maana ya kwamba halmashauri, na unajua kama tunayo mkurugenzi, yeye ana mamlaka yake ya uteuzi.
Kama chama.
Sasa wanapofanya ule utaratibu wa namna ya kuchekecha mambo, ndipo sisi tunapata ripoti ya kwamba nini kinaendelea wilayani au nini kimefanyika, ndipo sisi tupate kujiridhisha. Lakini kwa sasa naomba niwahakikishe tu kwamba kama mtaweza kufika halmashauri na kupata majibu juu ya hilo itakuwa ni njema zaidi. Lakini kwa sasa chama kinaendelea na taratibu zingine za kichama. Hilo la hospitali nafikiri kuna hatua ambayo ilishafikia, lakini mnaweza mkapokea majibu zaidi kama mtaweza kufika halmashauri yetu ya wilaya.
Mheshimiwa Mwenezi, maana wao ndo wanatajwa sana.
Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake za kutoa adhabu, za kumsimamisha ama za kufanya chochote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio mara mapema nilikuambia chama kikijiridhisha na lolote ambalo linadhaniwa kwa sasa ni ubadhirifu, itachukua hatua kwa mtu yeyote. Chama kina utaratibu wake. Kwa hiyo wakati hizi taratibu zinaendelea, endeleeni kutuvumilia, lakini tukipata ile ripoti tutawaiteni tena na kuwapatia nini ambacho kinaendelea.
Mheshimiwa Mwenezi, jana mmekaa,
Mheshimiwa Mwenezi, katika hilo pengine
Mapema nilikuambia kamati ya siasa imegundua hali ya halmashauri yetu kuna mambo hayaendi vizuri.
kutokwenda kwa mambo ni jambo moja na kuwepo kwa ubadhirifu ni jambo lingine.
na ubadhirifu ni jambo la pili.
Sasa turuhusu basi hizi vyombo vya uchunguzi vikiwa vinaendelea na kazi, wakitoa majibu tutawapeni release nyingine ya kwamba nini wamegundua huko. Maana mimi sio mamlaka ya uchunguzi, mimi kazi yangu ni kupokea ripoti na kuifanyia kazi na kushauri vikao vingine kwa ajili ya kutoa maamuzi kama sehemu ya kamati ya siasa.
Matukio mengi ya wilaya ya Longido yamekuwa yakifanyiwa uchunguzi, lakini wananchi kutokupata majibu kwa wakati kwamba nini kimebainika na nini kimefanyika. Hili unalisemeaje?
Nataka nikuhakikishie tu kwa sababu nyakati zinabadilika na nyakati tofauti. Wakati huu kama kuna jambo lolote ambalo linachunguzwa, niwahakikishie tu wana CCM popote walipo ndani ya wilaya ya Longido, tutawapeni taarifa kwa wakati.
Asante, tunashukuru.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo ndugu Simon Oitesoi amekwepa mtego wa kuvuliwa wenyekiti wa halmashauri hiyo hadi hivi sasa kwa kukieleza Chama cha Mapinduzi wanaopaswa kushughulikiwa kutokana na tuhuma hizo. Ameeleza namna alivyobaini watumishi 12 kwamba wanahusika na kuhujumu mapato ya halmashauri hiyo na kueleza walifanya maamuzi na baraza la madiwani kushauri watumishi hao wachukuliwe hatua, lakini haikuwa hivyo, na kuiomba serikali kuchukua hatua hadi kwa watumishi wengine ambao walishahamishwa na TAMISEMI katika halmashauri hiyo.
Tunajadili kupitisha na kupitisha fedha iende kwenye mradi, lakini wasimamizi kwa maana ya watekelezaji wa kila siku ni wataalamu.
Lini hasa mlibaini ubadhirifu huu?
Tumebaini wakati wa ukaguzi wa miradi, lakini pia tumebaini wakati mimi binafsi katika siku zangu zile za wiki natembelea, naona, alafu nawaita wenzangu nawashirikisha kwamba kuna jambo hili ambalo si sawa. Na taratibu sisi zinatuambia kwamba ili tujiridhishe, sababu sisi ni wanasiasa, ili tujiridhishe ni mkaguzi wa ndani ndio atakayetupa maelezo kwamba tukishamwelekeza anafanya ukaguzi, akifanya ukaguzi analeta ripoti kwetu ili tuweze kuifanyia maamuzi.
Lakini tumeona kwamba baada ya mkuu wa wilaya kuibua ndipo na nyie mmeanza kuchukua hatua. Labda kabla ya hapo mlikuwa mkifanya nini kama tayari mlikuwa mmeshaona kuna ubadhirifu?
Hapana. Kwa mfano kuna hawa watumishi kama watumishi wale wa ukaguzi ambao tayari nilishawaambia kwamba tumesema wakae pembeni, ambao sio hawa 12, ambao sio hawa 12 ambao ukaguzi huu bado hujafanywa maamuzi. Hawa tulifanya maamuzi kabla. Tulifanya maamuzi kama tarehe 29, ni tarehe 29 mwezi wa 9. Kwa hiyo tulifanya maamuzi kabla. Hawa 12 ni ukaguzi ndio umesema. Na kwenye kikao changu cha tarehe 23, tarehe 23 mwezi wa pili ndio hiyo ripoti ilikuwa ipaswe Ipaswe sasa kuleta, ndio tumepokea ripoti. Sasa wengine wamehama, wengine bado wamo, lakini kwa maelekezo yetu sisi kama madiwani tumesema wasimamishwe. Lakini vile vile tumesema kwamba wale ambao wamehamishwa, tutaiomba ofisi ya Rais TAMISEMI awaelekeze waje wajibu tuhuma hizo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukatupitisha kidogo ni idara zipi na zipi kati ya hizi 12 zilizoingia kwenye mabadiliko?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba ofisi ya injinia yupo kwa mara nyingine, lakini vile vile ofisi ya manunuzi, ofisi ya DT. Kwa maana hiyo hizo ni idara ambazo pia wanahusika.
Na hao watumishi 12 wanatoka kwenye
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.